Naam, hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na nikawa na tafakari kuhusiana na mtu ambaye umefika mahala ambapo unaona umefika mwisho, pahala ambapo unadhani kwamba Mungu amekusahau. You know, kuna wakati unaweza kafika katika maisha wakati ambapo unaona Mungu amekusahau to an extent hata watu ambao walikuwa ni marafiki ambao ulitarajia kwamba watakusaidia kwa njia moja au nyingine, pia unaona ni kama wamekusahau. Yani things are not working for you. Of course yesterday tulikuwa naongea kuhusiana na kwenye himizo letu tukawa naongea kuhusiana na Mungu akibadilisha hali, God turning tables in your favor in Jesus name. Kwa hivyo tulianza kujifunza hapo jana, God is turning tables in your favor. Lakini pia kuna pahali katika maisha nikawa naangalia the other side kwamba kuna mtu ambaye umefika mahala ambapo unaona everything is working against you, ni kama Mungu amekusahau. Ushaifika mahali uone yule ambaye ulifikia ni rafiki, mchumba amekuacha, ameendea mwingine. Yule ambaye uliona kabisa ni closer than a brother, ni karibu kabisa, mtu wa karibu, amefika mahali amesema mambo kuhusu, unasikia uchungu. Yule ambaye uliona ni mzazi, umegundua kwamba kumbe yule babako ambaye nimeishi naye ukijua ni baba, kumbe sio real father, ni step father. So kuna mambo mengi umegundua ambayo sasa nakuumiza moyo mpaka unauliza Mungu why. Kuna mtu ambaye sasa unanisikiliza wakati ambapo yule ambaye ulitegemea, yule ambaye amekusupport, yule ambaye amekuwa pillar katika maisha yako ameaga dunia. So unajiuliza, now from here where am I going? Ninaenda wapi? Maisha yanaelekea wapi? Yani unaona you are between a rock and a hard place. Unashindwa mambo vipi? Na hisi kuzungumza nawe asubuhi ya leo nikwambie kwamba usikate tamaa. Naam, nitakuwa nasoma kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 8. Of course pahala ambapo natilia uzito zaidi chapter 8 verse 1, but naweza rudi nyuma tena kidogo nisome verse 17 of chapter 7 na vile vile pia tasoma verse 24. As in, unaweza ukasoma hiyo kuanzia chapter 7 verse 1 usome yote mpaka chapter 8 upate kuelewa pale, lakini naruka tu hivyo ili nikupe angalau upate kuelewa kile ambacho nagusia katika kitabu hiki cha Mwanzo, that is Genesis. Na hivyo basi karibu sana. Iwapo basi umejiunga nasi for the first time, unapotafuta verse pale, nikukumbushe kwamba naomba hivi uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click your neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Kuna alama ya kengele pale, just click your notification bell, alafu copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini. Narudia tena, popote pale ulipo usiondoke kabla usubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe, click your neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, itakuwa vema zaidi. Naam, katika andiko hili niruhusu tuanzie tu pale nyuma, kitabu sura 7 mstari wa 17, Biblia inasema kwamba gharika ilidumu. Tuongea kuhusiana na nyakati zile za wakumbuka, nyakati za safina ilijengwa na kadhalika. Kwa hiyo basi niruhusu nisome pale. Gharika ilidumu nchini kwa muda wa siku 40. Maji yakaongezeka na kuinua safina, ikaelea juu ya ardhi. Maji yakaendelea kuongezeka zaidi nchini na safina ikaelea juu yake. Nimesoma verse 17 and verse 18. Naam, tuvuke tu kwa ajili ya muda wetu, tuvuke mpaka verse niruhusu nianzie mstari wa 23, verse 23. Mungu akaangamiza kila kiumbe kilichokuwa hai duniani, wanadamu, wanyama, viumbe vitambaavyo na ndege na waangani, vyote viliangamizwa duniani. Noa tu ndiye aliyesalimika na wale waliokuwa pamoja naye ndani ya safina. Verse 24. Maji hayo yalidumu katika nchi siku 150. 150 days. You know, the Bible is very categorical kutupatia the numbers. You know, siku ngapi? 40 inakuja 150 days. Alafu sura ya 8 mstari wa kwanza. Sikiza kwa makini. Chapter 8 verse 1. Biblia inasema kwamba kisha Mungu akamkumbuka Noa na wanyama wote wa porini na wafungwa na wakufugwa waliokuwa pamoja naye ndani ya safina. Basi Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakaanza kupungua. Naam. Of course napoangalia pale, mbona Biblia inasema Mungu akamkumbuka Noa? Maana napoangalia pale nyuma walikuwa wamekaa 150 days is not a joke. Mwezi mmoja una 30 days.
So I'm thinking, naangalia pale 150 ni 30 plus 30 plus 30 plus 30. Those are 5 good months, miezi mitano, close to half a year mkiwa kwenye safina. Naangalia naanza kuona, unajua kwa wataalamu wanasema kwamba mtu ukifanya kitu, ukifanya na ufuatilize ufuatilize the same kwa siku kama 21, mind yako 21 days, I'm not talking about 21 days, mind yako inafika mahali kitambo ifikie 21. Of course before kuna watu ambao ni less, wengine ambao watapitia kidogo, lakini roughly hapo kulingana na wataalamu wanasema kwamba ukifanya kitu for 21, around 21 days, utafika mahala ambapo akili imezoea that trend. Ukianza kulala, kwa mfano wewe ni bawabu na umezoea kulala usiku, mchana na usiku unakuwa macho. Ukifanya hivyo for 21 consecutive days, akili yako inazoea hivyo. Ndiposa mtu ambaye ametoka katika country ambayo tuna tofauti ya masaa, wakati ambapo huku ni usiku, kwao ni mchana, akibadilisha hiyo country inamsumbua kidogo, haswa wakati wa kulala, kwa sababu akili inamwambia bado ni mchana, wakati ambapo yafaa lale ni usiku, na mchana wakati ambapo yafaa afanye shughuli, akili inamwambia ni usiku yafaa alale. Kwa hivyo si utapata kwamba itabidi afanye hivyo for at least around 21 days plus or minus, alafu ndio akili inazoea, alafu ina adapt to the new way ya time. Kwa hivyo basi napoangalia pale, hawa walikaa kwenye safina siku 150, kumaanisha kwamba walifika mahali na wakazoea, wakafika mahali wakaona, ah, this is the new way of life. Wanakaa wanaelea juu ya maji, ni kaa tu pale na hawakukosa chochote. Si hatujaambiwa kwamba walikosa chochote, hawakukosa chochote. Kwa hivyo wakawa wamekaa tu pale, wameelea na life inaendelea, life inaendelea, so wamezoea. Kama kuna challenge, of course, wakati huwezi toka nje ukaenda kutembea, mko tu confined katika certain area. Kwa hivyo nikiangalia walikuwa confined pale na hawezi toka, hawezi fanya chochote. Kwa hivyo ikafika wakati ambapo wamezoea, na wengine wakawa, unajua, kwa sababu walikuwa wamezoea vile ambavyo wanatembelea watu wao, wanafanya nini, wanasikia kumiss. You know, it comes a time when working is no longer mzigo kwako. Working inakuwa ni kama you feel like it's good, it's a way of life, si mzigo kwako. You know, nakumbuka hayati Moi baada ya kufikia retirement yake, amemaliza, hayati Kibaki ameingia pale. Kuna yule ambaye ni mmoja wa wafanyikazi wake walisema siku moja yeye alikuwa amesha kazi imeisha, ameshamaliza, akaamka mapema, akaambia driver nipeleke kwa ofisi. Akaenda kwa ofisi, amesahau kazi imeisha, kwa sababu ilikuwa tayari imesha record kwa akili. Sasa amefika time ameenda apumzike, lakini anaamka mapema anaenda kwa ofisi, ndio akamwambia si unajua mambo imechange. Ai, akashtuka, alishtuka baadaye. Kwa hivyo kwa alikuwa amezoea. Kwa hivyo nasema hivyo ili kukumbusha hata hao wanasahau, wanafika mahali, kwa sababu akili inafika mahali imezoea a certain way of living. Na nikiangalia pale ni kwamba walifika mahali walikuwa wamezoea kutembeleana, wamezoea kufanya kazi. You know, nakumbuka sasa hivi kwa umri wa kwangu, nikifika mahali niite mamangu kutoka ushago aje akae na mimi, hawezi kaa more than one week. Huyo mama hawezi kaa more than one week. Anataka atakwambia, oh, shamba yangu amezoea, ananiambia huku kwako mimi nakaa tu sina kazi. You know, anafeel hana kazi, anataka kwenda nyumbani. Mara hata si kwamba ataenda kulima shambani, hata age hawezi, lakini anataka aende pale aangalie kuku wake wamepewa chakula, kama hawajapewa achukue chakula awapeke awapatie. Atoka aende angalie shambani, shambani kumelimwa, mimea inaendeleaje, aangalie ng'ombe zake zinaendelea vipi. Siku moja atoka aende chama. So hiyo ndio kazi anapenda, si kukaa tu mahali pamoja, hapendi askip. So nikimwalika kwangu sitampatia kazi aenda jikoni na mke atapika. Kwa hiyo basi naye anaona anakaa tu hapo kuwatch TV tutoke, kama ni kwenda kutembea mahali ni apande kwa gari tuende tutembee turudi, anaona afanye chochote, amekaa tu. Kwa hivyo inamuudhi, so anataka afanye kazi. Wakati wengine wana avoid kazi, yeye anataka afanye kazi. Kwa hivyo napoangalia pale ni kwamba walikuwa wamezoea ile kutembeleana, kufanya kazi, kushughulika, so wamekaa tu kwa safina, wamekaa. Hai, wanaona hii hapana, maji imepanda juu. Alafu Biblia inasema kwamba Noa, Mungu akamkumbuka Noa. Alikumbuka kivipi? Upepo ukavuma, kwa sababu kama maji yamejaa all over, maji yameinuka juu, yamewainua juu siku hizo zote 150, ya hiyo maji unatarajia iende wapi? Lake imejaa wapi? So kote kumejaa maji. So hiyo maji ikiisha unataka iende wapi? Ni wapi itaenda? So ni Mungu tu alimkumbuka, ndio maji yakaisha. Upepo ukavuma, ndio maji yakaisha. Ni muujiza ulifanyika tu. Juu maji ingeenda, haikuna pale ingeenda. Kwa hivyo napoangalia ni kama unaishi kwa flat land.
So maji imejaa, itaenda wapi? Hakuna, inabaki tu hapo. Kwa hivyo napoangalia pale naanza kuona Biblia inasema kwamba Mungu akamkumbuka Noa. Na asubuhi ya leo ni kitu ambacho kinaonekana kuwa kigumu sana kwa wengi, lakini ni ombi langu kwamba Mungu akakukumbuke kwa jambo ambalo ulikuwa unaona kwamba umeachwa, Mungu amekusahau. Unafika mahali unaona kuna watu wako wameaga dunia, wale ulitegemea. Unafika mahali unaona kwamba wale uliona kama marafiki wamekutenga na kadhalika. Ni ombi langu kwako kwamba Mungu aweze kukumbuka asubuhi ya leo. Mungu akakumbuke siku ya leo kuhusiana na masuala ya taaluma yako, kuhusiana na ndoa yako, kuhusiana na afya yako, kuhusiana na vyote unataka kujenga na kadhalika. Mungu akukumbuke siku ya leo. Umekaa pale kanisani, umehudumu siku nyingi, ni kama wakutambui, hata pastor hakutambui, lakini wewe ndio una clean pale, unapanguza viti, unahakikisha kwamba kila kitu kimepangwa vizuri. Mungu huyu ambaye naongea juu yake akukumbuke. Wakati mmoja nilihudumu pahali fulani, nikachapa mpaka nikafika mahali nikaanza kuhisi kiwa wanadamu kwamba I'm being used, natumiwa tu, nafanya kazi, wengine wanalipwa salary, mimi silipwi. Nikahisi hapa natumika tu vibaya, na saa hizo wewe ndio unapewa kila kitu, fanya hii, fanya ile, fanya ile. Nikahisi hapa natumika vibaya, lakini Mungu akazidi kunitia nguvu tuendelee, na mimi nikaendelea tu. Baada ya miaka kama mbili, you can imagine waiting for 2 years. Baada ya miaka kama mbili, Mungu alinitumia mtu nisiyemjua, mtu anayeongea lugha si ya kwangu. Nilikuwa kijana. Huyo mtu sikuwa nimeoa by then, ni kitambo. Huyo mtu alikuja, whatever alinipatia. Alifika mahali akaniambia, Victor, banki yako ni ipi? Nikafikiria huyu ni mkora. Lakini tulipoenda pale, kile alinipa nafikiria kilikuwa zaidi ya salary ningekuwa nimepata pahali ambapo nilikuwa. Mungu alinisaidia. Ombi langu asubuhi ya leo kwamba Mungu akukumbuke alivyonikumbuka, akukumbuke pia nawe kwa hali zote, akukumbuke. Iwe ni kifedha, umekaa umeng'ang'ana, umelivya kutosha, umestruggle, umeishi hand to mouth ya kutosha, umejitolea kwa kazi ya Mungu, na hivyo basi ni wakati Mungu akukumbuke. Kuna yule jamaa ambaye Mungu alikosa usingizi, mdosi mfalme alikosa usingizi kwa sababu yake. Mungu akasababisha akakosa usingizi kwa sababu ya matendo mema alikuwa amefanya so many years ago. Naomba kwamba nawe pia ukumbukwe sasa. Mungu akukumbuke hii leo. Kwa masuala ya ndoa, wengi wamekucheka, hutawahi olewa, miaka imepita, umefika menopause. Wacha wacheke tu. Mungu ana uwezo. Mungu wa Sara bado yupo, ana uwezo wa kubadilisha hali. Wanasema menopause, unaweza ukaingia kwa ndoa mara moja ukapata triplets, na pia bila complications. Na wenye walikuwa naongea wafunge vinywa vyao, na Mungu anaenda kutendea. Usikate tamaa, mtumainie tu. Ombi langu asubuhi ya leo, Mungu akukumbuke asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nashukuru sana. Naomba tu kwamba Mungu akukumbuke hii leo. Na iwapo basi uko pale unasemezana nami, ungependa kusemezana nami, tuombe kwa pamoja, tutiane moyo, tusemezane. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu waweza nipata pale, nipigie pale tusemezane, 0722 24 39 49. Waweza tuma SMS, waweza tuma WhatsApp, waweza piga simu, waweza pia wasema kwamba ungependa kusupport ministry hii, ama pia wasema kwamba Victor ningependa kubai kikombe cha kahawa, ni sawa, inaruhusiwa. Namba ndio hiyo 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. God bless you, na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell iko hapa kando, then copy the link and share, na weke comment yako hapa chini. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, anasema Mungu akukumbuke hii leo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bye bye, shalom.